Bariki sana, Mungu awabariki. Yesu Kristo akubariki sana kwa ajili ya uwepo wako tena kwenye mkutano wetu wa jioni ya leo. Napenda nikukaribishe ili tuweze kujumuika pamoja tena kwenye neno la Bwana baada ya kupokea salamu za heshima na salamu nzuri kutoka kwa viongozi wetu wa serikali. Haleluya. Jana nilikuahidi kwamba nitawabariki tena. Jana nilikuahidi kwamba nitawabariki tena baada ya kuwa jana nimewabariki marafiki zangu watoto wadogo. Wakati wa huduma ya Yesu watoto walikuwa marafiki zake wakati wote, na ninapenda hata mimi watoto wawe rafiki zangu, kwa sababu popote kwenye mikutano yetu ya Injili watoto ni kipaumbele. Unaona, pamoja na hali ya mvua, lakini bado watoto wamejaa kwenye uwanja huu. Haleluya. Nataka nichukue nafasi hii niwabariki kwa sadaka yangu ndogo jioni ya leo, na nataka niseme kidogo kabla sijafanya hili jambo. Haleluya. Jana nilisema usinilinganishe, usinifananishe. Kila mmoja Mungu amemuita kwa namna yake. Kwa nini? Yeah. Huku ndiko tunatoka, tuendako ni kuzuri zaidi. Haleluya. Haya mambo ya kuskratch scratch haya yatapita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengi yamepita katika maisha yetu, lakini kuna ambayo yanasumbua leo na yenyewe yatapita. Haleluya. Haleluya. Napoenda kuhubiri lazima nifanye jambo kwa ajili yao. Mwezi wa 8 mwaka huu nilikuwa nahubiri Nyabisare Musoma. Mungu akanisemesha kitu cha kufanya. Watu ambao walibarikiwa kwenye mkutano ule kwa zawadi yangu walikuwa wananyosha mikono juu mara mbili mbili, wanashukuru Mungu kwa baraka waliopata kutoka kwa mhubiri. Nikasema Mungu aliniongoza jambo jema, kwa sababu wanaoniombea wanaendelea kuongezeka. Pigia Yesu Kristo makofi mengi. Jioni ya leo nataka niwabariki. Nani wako tayari kubarikiwa jioni ya leo? Njoo hapa wajane, njoo hapa, hata muwe 20, njoo hapa. Namba 2, mtoto yeyote ambaye ni yatima au mzazi yeyote ambaye yuko hapa anatunza yatima, mtoto aliyefiwa na baba na mama, njoo hapa. Mtoto yeyote ambaye ni yatima, mtoto yeyote ambaye ni yatima, watoto wasije kwa mkumbo. Mtoto yeyote ambaye ni yatima au mzazi ambaye anaishi na yatima, njoo hapa. Mtoto yeyote ambaye ni yatima au mzazi ambaye anaishi na yatima. Tunaposema mtoto yatima ni tangu aliye shule, maana yake ni yatima. Hata kama ana miaka 14, ana miaka 13, bado yuko shule, ni yatima, au yule anayetunza yatima. Namba 3, mtu yeyote ambaye yuko hapa anatunza wazee wa umri mkubwa, miaka 60 na kuendelea, njoo hapa. Miaka 60 na kuendelea, ni wa kiume au ni wa kike, njoo hapa. Mtu yeyote ambaye ana wazazi wa umri mkubwa, au ni bibi au ni babu au ni nani, lakini wa umri mkubwa na anakutegemea, njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asante. 33. Haleluya. Haleluya. Mimi nawabariki zawadi ndogo. Sina kikubwa, lakini najua mbele Mungu atanibariki Na siku nyingine nitawabariki kuliko leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mnapambana na mambo mengi katika maisha. Mara zingine unawaza hata kipande tu cha kumotera matati yako hayo kwenye maji. Naomba mimi niwabariki leo vipande viwili vya sabuni kila mmoja. Changamka vijana, mara moja, chap. Gawa vipande viwili viwili vya sabuni. Chana hivyo vipande basi, chapu. Wembe iko wapi? Chana chap chapu. Tumia ile wembe, chana, gawa hapo chap chapu. Tena huyo mtoto, asante. Yeyote aliyekuja mbele, hata kama ni mtoto mdogo, nimewambia kwamba apewe, kwa sababu ni walengwa na ni wahitaji. Wape viwili viwili, fanya chap. Achia hivyo kwanza, nadhani wanaweza kuenea. Subiri kwanza.
Tangu 95 umekuwa
Viwili viwili.